Kuna baadhi ya mitaa tumekosa wagombea. Kwa mfano hapa Tunduma inawezekana kama kuna mtaa wa Nelo, mtaa wa Nelo ule, shida ni kwamba watu wanatishiwa sana. Kwa hiyo imefika mahala vitisho vimekuwa vingi. Ukienda mitaa ya kata ya Chiwezi kuna baadhi ya mitaa kama Niumba watu wanatishiwa sana, wanarudisha fomu kwamba utatekwa na mambo mengine. Kwa hiyo imefika mahala baadhi ya maeneo tumeshindwa kupata wagombea, au wagombea tunawapata siku ya kama leo, kesho wanaenda kutishiwa. Na maeneo mengine kwenye kanda yetu ya Nyasa hali ni hiyo hiyo, vitisho ni vingi kupita kiasi. Hatukutarajia kuacha mtaa hata mmoja. Tulitarajia kabisa kwamba mitaa yote kwenye mji wa Tunduma, kwenye mkoa wa Songwe, kanda ya Nyasa, mikoa yote mitano, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe pamoja na Iringa, tulitarajia kusimamisha wagombea kila mtaa, kila kijiji, kila kitongoji, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba chama ni kikubwa na tuna viongozi maeneo mbalimbali kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo hatukutegemea kabisa kwamba tungeweza kuacha mtaa, kijiji wala kitongoji hata kimoja kukosa mgombea. Lakini kilichotokea ni kwamba kuna vitisho vingi kwa wagombea wetu ambao tulikuwa tumewasimamisha, na wengine wamefika mahala wamekamatwa. Kama juzi walikamatwa Songwe kule, wamekamatwa viongozi kama 8, wanaambia hamna vyoo. Sasa ni mambo ya ajabu sana. Afisa OCD anakwenda kukamata mambo ya vyoo hayamuhusu na mtu ambaye ni mgombea. Sasa muda wote walikuwa wapi? Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba zote hizo ni hujuma za kiuchaguzi, na CCM wamewatuma waweze kufanya hayo, lakini tunataka kusema kwamba demokrasia ni maendeleo. Tunamwasa Mama Samia Suluhu Hassan kila wakati amekuwa anajinasibu kwamba sasa hivi nchi hii ina demokrasia, anahitaji kila chama kiweze kufanya shughuli zake za kisiasa, lakini ukweli nchi hii demokrasia haiko fair. Tunaona mambo yanakwenda ovyo ovyo, na nashukuru sana kwamba yuko Marekani sasa hivi, amekwenda Marekani, amekwenda kushuhudia wenzetu wako kwenye uchaguzi sasa hivi, lakini ukweli huko ameacha matatizo, ameacha uchaguzi wa ovyo unaendelea na hakuna kinachoendelea katika nchi yetu kutokana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndio maana CCM wanaogopa kuleta katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu uwezo wa kushindana na Chadema, uwezo wa kushindana na upinzani kwa kweli hawana kabisa. Sasa hivi Chadema kama chama cha upinzani kinapambana na serikali na akipambana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu CCM ni wepesi kama karatasi. Wakija mbele ya Chadema hawezi kupona hata kidogo.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.